Gambo ni mwalimu msaidizi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, idara ya fizikia. Leo tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba hapa Dar es Salaam, ambapo tumekuja na teknolojia mbalimbali, na moja kati ya teknolojia ambayo tunakuja kama chuo kuonyesha kwa jamii yetu ni kuhusu mfumo wa usalama barabarani, ambapo mfumo huu unakuwa unasaidia kujua taarifa za gari yetu, aidha gari dogo au gari kubwa kama basi au hata gari ya mizigo, kujua eneo lilipo hilo gari, lakini pia kujua mwendokasi wa gari, ambao baada ya kuchukua data hizo taarifa husika zitatumwa kwenye seva ambayo itakuwa mtu anaweza kuzifikia taarifa hizo wakati wowote. Kwa mfano, moja kati ya changamoto ambayo tumejaribu kuitatua, tumeona kwamba kuna zile kwenye barabara zetu kuna sehemu ambapo spidi huwa ni 30, spidi mwisho ni 50, na sehemu zingine ukikosea labda spidi ya 50 alafu ukawa na spidi au mwendokasi wa umezidi kibao kilichowekwa hapo kama ni 50, wewe umetumia spidi ya 60, maana yake ni kwamba faini itakuwa juu yako. Sasa wakati mwingine tunaona kwamba kwenye barabara zetu anakaa askari akiwa anakufuatilia na ile mashine ya kupimia mwendokasi. Baada ya hapo anatuma taarifa kwa mwenzake na anakuambia wewe bwana, spidi yako umezidisha. Na wakati mwingine kuna watu wanalalamika kwamba spidi sikuzidisha au sikuwa mimi, lakini kwa mfumo huu ni kwamba gari yako ndio inakuwa inatoa taarifa za eneo ulipo na mwendokasi wako na inautuma kwenye mtandao, na baada ya hapo kama ni mwanausalama wetu, ni askari barabarani, usalama barabarani, ataweza kuchukua namba zako za gari na kuingiza kwenye mfumo, na mfumo utasema kwamba eneo hili umetembea kwa spidi hii, na maana yake ni kwamba kama umezidisha ule mwendokasi au spidi utaweza kuwa faini kwa ni haki yako, lakini pia kama hujazidisha inakuwa ni salama kwako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.